Nikuregeshe katika kaunti ya Busia, na ni dhahiri shahiri kwamba mmoja anapopatikana na kosa, utaratibu wa kisheria ukafuatwa, ye huishia magerezani ama gerezani. Na katika gereza la Korinda imekuwa ni shangwe, nderemo, vifijo na vigelegele, furaha iliyoje baada ya wafungwa wawili wa kike, wanane kunradhi, wa kike waliokuwa wakipokea mafunzo ya biashara kufuzu, na kwa sasa wanasema kwamba baada ya kupokea mafunzo hayo watakuwa wepesi sana kutekeleza kile walichojifunza watakapomaliza muda wao wa kufungwa. Robert Malala na mengi kwenye ino taarifa.
Ujuzi na maisha bora, elimu ndiyo msingi.
Hii ni baada ya wafungwa hao ambao awali walifunzwa na gereza hilo ujuzi mbalimbali kupokea mafunzo ya kibiashara kwa miezi kadhaa zilizopita ili kutumia ujuzi wao kufungua biashara watakapokamilisha kifungo chao. Kwenye hotuba yake wakati hafla hiyo ambayo ilifanyika kupitia kwa mtandao chini ya uongozi wa mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Vicky Wambura, afisa mipango Biros Thuku amesema kuwa lengo kuu ni kuwezesha wafungwa wanawake kujitegemea wanapokamilisha kifungo chao.
We empower and upskill inmates so that even when they get out, they have that business acumen, they have a plan even for their lives, to better their lives, to improve their source of livelihood. Like you're saying, it's true.
Akiongea na kituo hiki muda mfupi tu baada ya hafla hiyo, msimamizi wa gereza la Busia Korinda Bi Justina Mwang'ombe amepongeza hatua hiyo.
So wamepata mafunzo ya kujua kurun businesses zao. Wakati ule mimi ninang'ang'ana na staff wangu ambao tunafanya kazi mzuri sana kuwapatia life skills, tailoring, na hii tulisema juzi ya kutengeneza improved jikos. Wao
Mwang'ombe amefichua kwa idadi kubwa ya wafungwa hao ni wale ambao wanajikuta katika uhalifu unaotokana na hali ya kukosa ujuzi na kudharauliwa katika jamii, na sasa wanane hao wana uwezo wa kujiajiri mbali na kuchangia katika jamii.
Wakati ule mtu anaingia kwa crime, wakati mwingi ile process ambayo anapitia huwa inafanya ile tunaita self esteem ama hadhi yake inashuka. So Nafisika Trust wameweza kucombine kuwapea self development skills ama ile tunaita life skills, wakawafundisha pia jinsi ya kuweza ku control emotions zao, wanaweza endeleza biashara zao wenyewe, si lazima wapewe kazi na mtu, wanaweza jisimamia.
Aidha, afisa huyo amesema kwa kupitia kwa mafunzo hayo wafungwa hao hawatakabiliwa na unyanyapaa katika jamii watakapokamilisha kifungo chao, bali wataheshimika.
Wakati mwingi, wakati ule mtu ametoka gerezani, huwa kunakuwa na ile stigmatization ama labeling. Akienda kutafuta kazi, yule employer anamuogopa sana, na wafundisha kuwa na skills zao wenyewe na kupata mafundisho ambayo itawasaidia kuanzisha biashara zao wao wenyewe bila kutegemea mtu kumwandika.
Christine Angor na Mary Were ni baadhi ya wafungwa katika gereza hili ambao wamepata ujuzi kadhaa ikiwemo kutengeneza meko ya kisasa, kupika na kushona nguo miongoni mwa mafunzo mengine, na sasa wamefurahia mafunzo kutoka kwa shirika hilo ambaye yatawezesha kuanzisha biashara yao wakirejea nyumbani.
Haya masomo yamenifunza tofauti sana na vile nilikuwa. Mimi vile nilikuwa raia, sikuwa najua ati nikipata pesa nikae chini nianze kupanga, naenda kununua vitu za kuanza biashara, ninunue chakula, ninunue vitu vingine.
Ninaweza kushona kikapu niweke chakula. Sasa nikitoka niende kama kwa cooperative nikope pesa.
Tofauti sana na hali ilivyokuwa miaka ya hapo awali ambapo wafungwa walichukua muda mrefu wakiwa katika gereza na wanapotoka hawana ujuzi wowote. Wanapoingia katika jamii wanakuwa hawana lolote la kusaidia jamii na kupitia unyanyapaa wa kila aina. Hawa ambao wamepata kufuzu siku ya leo, watakapoenda katika jamii wataweza kuwa manufaa na kuweza kujikimu kimaisha. Robert Malala, Nyota TV, hapa katika gereza la Korinda Busia, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kwa taarifa hiyo mtazamaji, na kuregesha kaunti ya Kakamega.